Zero. Huo ndio uzinduzi wa Kilimanjaro Premium Lager International Marathon 2024.
Naomba kuwatambua wadhamini wa mbio za Kilimanjaro Premium Lager International Marathon, ambapo bila wao yamkini mbio hizi zisingekuwa na mafanikio haya makubwa. Wadhamini hao ni pamoja na Kilimanjaro Premium Lager ambao wamekuwa wadhamini wa mbio hizi kwa takriban miaka 22. Naomba tuwapigie makofi ya kuwapongeza. Kampuni ya Tigo ambao wamekuwa wakidhamini mbio za kilomita 21. Aidha, tunawapongeza kwa uhamasishaji wanaofanya pamoja na kurahisisha usajili kupitia huduma ya Tigo Pesa. Nimearifiwa pia kuwa mwitikio wa ushiriki wa Tanzania na wageni mbalimbali katika mbio hizi ni mkubwa, ambapo idadi ya washiriki hufikiwa mwezi mmoja kabla ya mashindano, na hongereni sana.
Tukiwa na malengo makuu ya kuendelea kukuza utalii wa michezo, kuendelea kuchagiza afya kwa watu kwa ajili ya kujikeep fit na kuweza kufanya mazoezi, kuepukana na magonjwa ambayo hayaambukiziki, non-communicable diseases, lakini pia kwa ajili ya kukuza utalii wa korido ya kaskazini. Tunajua kwamba ambapo mbio zinafanyika tuna mlima wetu wa Kilimanjaro, urithi mkubwa, lakini pia tuna vitu vingi ambavyo viko kwenye kanda ya kaskazini ambao tukifika pale kwa maana nzima ya sports tourism au utalii wa michezo, tunakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kushuhudia, kuweza kuexplore kanda hii ya kaskazini. Pamoja na hayo lakini tunajua kwamba like tunapofanya marathon tunakuwa tunafanya mambo mengi, tunaweza kuwekeza kwa jamii au kurudisha kwa jamii ili kuendelea kukuza attachment ya watu pale wanapokimbia, wanajua kwamba wanakimbia for a certain reason au kwa ajili ya sababu fulani. Na sisi Tigo tukiwa ni kampuni ambayo ina operate hapa Tanzania, ambao tunapenda kujiweka karibu na watu, kuweza kusponsor au kuweza kuhusisha na ile miradi ambayo inaangazia au iko karibu na watu, na tunafikiri kwamba mbio hizi za Kilimanjaro Marathon ni mbio ambazo zimeshajizolea umaarufu, na sisi tunaona kwamba like ni njia nzuri ya kuendelea kuonyesha mapenzi yetu kwa wananchi na kuweza kurudisha kwa jamii at the same time. Tunajua kwamba katika mbio hizi tumekuwa tukitumia njia ya kujisajili, wote tunajisajili kupitia simu zetu za mkononi na kuna wachache ambao wanajisajili kupitia website. Tunajivunia kuwa kampuni ambayo tunawekeza kwenye teknolojia kwa ajili ya kuweza kuleta urahisi wa kuweza kujisajili. Ukiangalia concept nzima ya utalii wa michezo, unaona kwamba teknolojia ina play part kubwa sana. Lazima kuweze kuwepo na teknolojia iweze kuwezesha hicho ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha kuweza kujisajili haraka wale ambao wanapenda kukimbia mwaka huu na kuweza kujisajili kupitia njia yetu ya lipa kwa simu au kupitia Tigo Pesa. Tunawashukuru Watanzania kwa kuweza kuitikia wito wa kuweza kujisajili kupitia teknolojia hii pamoja na wale wachache ambao wanajisajili kwenye website. Mbali na hapo, Tigo kwa mwaka huu kwa edition hii ya 2024 pia tumeongeza kiwango cha zawadi. Tulikuwa tunatoa kama dola 6,000 na kitu, sasa hivi tumeongeza inakuwa dola 10,000 na kitu. Kwa hiyo tunajua kwamba itaongeza hamasa. Asante. Tunajua kwamba itaongeza hamasa kwa wale watakaokuwa wanakimbia na itaongeza motisha na itaweza kuleta watu wengi zaidi kushiriki kwenye mbio zetu maarufu za kilomita 21 ambazo sisi ndio wadhamini wakuu. Niendelee kuwashukuru waandaaji wa mbio hizi ambazo zinaendelea kuwa maarufu sana hapa Tanzania, pamoja na wadhamini wenzetu kuendelea kuwa pamoja nasi, kuendelea kuhakikisha kwamba tunafanikisha mbio hizi. Tunaweka resources zetu nyingi sana kuhakikisha kwamba mbio hizi zinafanikiwa. Lakini pia tunawashukuru kwa kuendelea kutuchagua kuwa pamoja nanyi. Tunaamini kwamba like tutaendelea kuwa pamoja na mbio hizi kuhakikisha kwamba sio tu kwamba tunatoa teknolojia, lakini tunahakikisha kwamba tunachagiza uchumi wa mkoa wa Kilimanjaro pale ambapo tunaenda kukimbia, na tunaweza kuwapa the best experience pale ambapo mtakuwa. Sasa hivi tunawekeza sana kwenye teknolojia, tunaboresha infrastructure yetu ya technology. Tumewekeza almost trilioni 1 kuanzia mwaka jana, na tutakapofika Moshi mwaka kesho, Februari tarehe 25, wote tutaweza kuexperience the best 5G itakayokuwa Moshi. Tunafanya hivi Tunafanya hivi kuhakikisha kwamba wote tutakaofika tunaweza kuendelea kuwasiliana na familia zetu, tutaendelea kuweza kushare matukio, experience yote ya Moshi ya Kili Marathon, kwa sababu tutaweza kuendelea kushare na ndugu na jamaa na marafiki.